Za wakati huu tumetambulisha kitu kinaitwa Cake Exhibition. Haya ni maonesho ya keki kwa waoka keki wote kanda ya Ziwa, lakini pia watu wanaojifunza kuoka keki, lakini pia watu ambao wapo katika mnyororo mzima wanaosambaza vifaa vya keki. Lakini lengo kubwa la maonesho haya ya pekee ya kwanza nchini Tanzania kwa mara ya kwanza ni kuiunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, of course kuisaidia pia katika swala zima la kupambana na tatizo la ajira nchini Tanzania, lakini pia kuweza kuwapa sauti wadau katika sekta hii, kuirasimisha sekta hii, kwa sababu tunajua kwamba serikali ipo katika malengo ya kurasimisha sekta ambayo sio rasmi. Kwa hiyo ni moja kati ya sekta ambayo sio rasmi, kuirasimisha, kuipa heshima kubwa sana, lakini zaidi kuweza kuhakikisha kwamba sekta hii ambayo inakuwa kwa kasi sana inaweza kupata nguvu na mwisho wa siku kuweza kutengeneza ajira nyingi zaidi kwa watu ambao wapo katika eneo hilo. Ni kwamba maonyesho haya ya kipekee ya kwanza kabisa katika historia ya Tanzania yatafanyika katika ukumbi wa Gandhi Hall jijini Mwanza kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 ya mwezi Septemba, na lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba watu wanakuja kwa wingi sana kuweza kuonesha ujuzi wao, utaalamu wao na ubobezi wao katika sekta ya keki ambayo siku zinavyosonga mbele inazidi kukua kwa kasi zaidi. Lakini jambo jingine, naomba niwashukuru sana wadhamini wetu ambao wametuwezesha mpaka kufikia hapa, ambao wamewezesha hili na ile katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili kwa kiwango cha juu zaidi. Niwaombe wadhamini wengine wajitokeze kwa wingi kuja kuunga mkono juhudi hizi ambazo ni za wadau sisi katika kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukuza ajira nchini Tanzania, kuwekeza zaidi hapa katika tukio hili, tamasha hili la kipekee, kuweza kutengeneza ajira, kukuza sekta hii, lakini pia kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Washiriki ambao ni bakers pamoja na watu ambao wanasambaza vifaa vya kuoka keki zaidi ya 100 wanatarajiwa kushiriki katika maonyesho. Yaani hao ni wale ambao wametoa mada na watashiriki katika ukumbi huu wa Gandhi Hall. Lakini zaidi ni kwamba tunatarajia wananchi wengi zaidi, wananchi kutoka katika kada mbalimbali waje katika maonyesho haya waweze kujifunza, kuweza kuunga mkono juhudi hizi ambazo tunazifanya sisi kama wadau wa maendeleo. Hakutakuwa na kiingilio kwa wananchi. Kwa hiyo tunatarajia wananchi zaidi ya 5,000 watahudhuria maonyesho haya ya kipekee kanda ya Ziwa.
Tunataka.
Kwa sababu tumesema kwamba tunaisaidia, sio kwamba tunaisaidia tu, lakini pia tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutengeneza ajira kupitia sekta isiyo rasmi ambayo ni wapishi wa keki. Nimesema kwamba kutakuwa na eneo pia la kuwapatia mafunzo hawa ili waweze kutanuka zaidi na kuweza kutengeneza kiwanda kikubwa zaidi cha ajira, lakini mwisho wa siku wachangie katika pato la taifa. Kwa hiyo tumealika wadau mbalimbali wakiwepo shirika la viwanda vidogo vidogo Tanzania SIDO, tumealika watu wa viwango TBS, tumealika watu wa VETA ambao wana course maalum mahususi kabisa kwa ajili ya food production ambao wanakuja kuwafundisha pia keki za kisasa ambazo ni bora zaidi. Na vile vile tumewalika watu wa BRELA kwa ajili ya kuja kurasimisha sasa wajisajili na mwisho wa siku waweze kuwa na brandi zao ambazo zinatambulika kisheria na hivyo kutoingiana na watu wengine. Kwa hiyo mafunzo hayo yatapatiwa hawa wadau katika sekta ya uokaji wa keki nchini Tanzania. Lengo ni nini? Waweze kutanuka zaidi na kuweza kukua zaidi, kuisaidia serikali katika soko la ajira.
Ya, okay, ya keki ni kitu ambacho kila sehemu siku hizi ipo. Nyumbani, maofisini, kila sehemu, yani keki ni kitu ambacho kila mtu, yani tuseme kwenye dunia hamna mtu yani asiyewahi kula keki. So keki ni kitu ambacho kila siku inazidi, soko la keki inazidi sana. Na watu huwa hawapatagi fursa ya kujionyesha ile kazi yao. So hii ni fursa kubwa sana, wanakuja wanajionyesha kazi yao.
Mashine zote za hoteli, bakery, restaurant na bucha, lakini tumeona tudhamini maonesho haya kwa sababu watu wengi hawajui, kwa sababu tuna mashine za kila aina, yani kila aina. Tukisema modern machine, yani mashine za kisasa za kila aina. Ukitaka kuoka keki au chochote, ukitaka kupika jikoni, sisi ni maprofessional na tumekuwa tuna zaidi ya miaka 15 sasa hivi tunashughulikia mashine. Sisi ni waingizaji na wasambazaji wakubwa wa Tanzania hapa na kiufupi ni East Africa.
Wakati nasikia mara kwanza kuhusu ya maonyesho, sikuwaza kwanza kama kuna mashindano, kwa sababu sikujua kulikuwa kuna mashindano. Mimi niliona kama fursa ya kujitangaza mimi, kukutana na watu wapya, kupata pia masomo, mafundisho mbalimbali kutoka kwa SIDO, BRELA na nini. Kwa hiyo wakati naingia na nataka kujiunga kwenye hili onyesho, moja kwa moja niliona kama fursa kwanza ya mimi kujitangaza, kukutana na watu wapya, kukutana na wapishi wenzangu wapya, kufahamiana. Unajua ukifahamiana pia kuna ideas mpya unazipata. Kwa hiyo mimi sikuona kama mashindano. Baadaye nimejua kuna mashindano pia, imeniongezea chachu na hamasa ya kupambana na kuwaza vizuri kwamba nifanye kitu gani cha tofauti ili niweze kuonekana. Tegemea kumuona Sasha Cakes mpya.
Nikiwa na ideas mpya, nikiwa na product ambazo zitakuwa na ubora zaidi wa mara nyingine. Nilizo nazo ni bora, lakini nategemea kuziongeza ubora kwa sababu ninajua kwenye haya maonyesho nitapata vitu vipya zaidi kutoka kwa bakers wenzangu, kutoka kwa mafunzo nitakayopata SIDO, nitakayopata BRELA. Kwa hiyo kuna vitu pia vitaongezeka kwa Sasha Cakes ambaye atatoka baada ya maonyesho, kuna vitu vitaongezeka.
Wateja wako.